Vita vya Ukraine, zaidi ya wanajeshi 50,000 wa Urusi wamethibitishwa kuuawa. BBC Urusi, chombo huru cha habari Media Zone na watu waliojitolea wamekuwa wakihesabu idadi ya wanajeshi wa Urusi waliouawa vitani tangu 2022 Februari. Makaburi mapya yalisaidia kutoa majina ya askari wengi. Timu zetu pia zilipita ripoti na zilipitia ripoti huru, ripoti rasmi, magazeti na mitandao ya kijamii. Zaidi ya wanajeshi 27,300 wa Urusi walikufa katika mwaka wa pili wa mapigano. Kulingana na matokeo yetu, idadi jumla vifo ni zaidi ya 50,000, ni mara ya 8 ya zaidi ya idadi rasmi iliyotolewa na Moscow kwa umma mwezi Septemba 2022 2023. Lakini idadi halisi ya vifo inaweza kuwa kubwa zaidi. Uchambuzi wetu haujajumuisha vifo vya wanamgambo huko Donetsk inayokaliwa na Urusi na Luhansk mashariki mwa Ukraine, wakijumuisha idadi ya vifo kwa upande wa Urusi itakuwa kubwa zaidi. Ukraine nayo haitoi mara kwa mara idadi ya vifo katika uwanja wa vita. Mwezi Februari, Rais Volodymyr Zelensky alisema wanajeshi 31,000 wa Ukraine waliuawa, lakini makadirio ya idadi ya ujasusi ya Marekani yanaonyesha idadi kubwa zaidi ya hiyo, ambapo taarifa zilikuwa zinasema Urusi ilikaribiwa na ongezeko kubwa la vifo mwezi Januari 2023 lilipoanza mashambulizi makubwa katika eneo la Donetsk nchini Ukraine. Ongezeko jingine kubwa la vifo ni wakati msimu wa mlipuko 2024 katika vita vya Bakhmut, wakati kikundi cha mamluki Wagner kiliposaidia Urusi kuteka jiji hilo. Kiongozi wa Wagner Yevgeny Prigozhin alikadiria hasara kubwa kwa kundi lake katika kuwa zaidi ya vifo 22,000. Urusi kuteka mji wa Avdiivka mashariki mwa Ukraine msimu wa vuli pia kulisababisha kuongezeka kwa vifo vya wanajeshi. Watu waliojitolea wanaofanya kazi na BBC na Media Zone wamekuwa wakiripoti na wakihesabu makaburi mapya ya wanajeshi katika maeneo 70 ya kuzikia kote Urusi tangu vita vyao kuanza. Wingi wa makaburi umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Picha za angani zinaonyesha, picha na video zinaonyesha makaburi mengi hayo ni mapya na ya wanajeshi na maafisa waliouawa nchini Ukraine.